Ijue afya yako na Afya Check.
Ni matumaini yangu kwamba unaendelea kuburudika vizuri sana na vipindi mbalimbali ambavyo vinakujia kupitia televisheni yako hii inaizungumzia Clouds TV, na tunaendelea kuhakikisha kwamba kweli huwezi kuleft. Nilipokuwa shule ya msingi nakumbuka tulifundishwa kitu kinachoitwa milango mitano ya fahamu, na moja ya milango hiyo tuliambiwa ni macho. Na wahenga waliwahi kusema kwamba ukiwa nacho pengine ukithamini, na kinapoondoka ndio unapokithamini. Hakuna changamoto kubwa ambayo watu wanapata kama pale ambapo ulikuwa una uwezo wa kuona alafu ghafla uwezo huo umeanza kupata changamoto, yani hitilafu. Kwa hiyo leo hii tuna mgonjwa ambaye yeye ametuuliza swali, tukasema bana, kama hili swali ndio umetuuliza basi sisi ni nani basi? Tulishakwambia tuulize alafu sisi tukutafutia suluhu. Kwa hiyo leo tumekuja kutafuta jibu ya swali ambalo limeulizwa na mmoja wa watazamaji wetu wa AfyaCheck. Hebu litazame swali hilo alafu ujue ni kwa nini tuko hapa ambapo tumefika leo, na nitakufahamisha ni wapi tulipo. Karibu sana kwenye AfyaCheck. Mimi naitwa Dr. Isaac Maro.
Mimi kwa kweli tatizo langu kubwa ni kuona maandishi madogo, hasa madogo. Kwa hivyo kwa sasa hivi natafuta niende kwenye hospitali gani nitakapoweza kupata msaada. Kwa hivyo kama mkiweza kunielekeza nitawashukuru sana.
Tumemsikia mama yetu ameuliza swali hapo, bana, mimi tatizo langu sioni nikitaka kusoma, nitafuteni suluhu. Sisi tulichokifanya leo tumetafuta suluhu. Mlango wake wa fahamu mmoja wa kuona kidogo una changamoto. Kwa hiyo tumekuja kwa wataalam kabisa wa macho ambao wao kazi yao kubwa kuliko yote wanaoifanya ni kurekebisha hizo changamoto za macho. Kwa hiyo tupo hapa, tumekuja kumuona dokta na tunaenda kuzungumza naye. Atatueleza tatizo ni nini na atufanye nini. Kwa hiyo karibuni tujifunze. Dokta, sisi leo tumekuja, wanasema mguu wako.
Mhm. Mhm.
Tumekutana na mama yetu huko barabarani, katuuliza swali, kasema maana tumtafutie jibu.
Mhm.
Mama ana tatizo kwamba yeye siku hizi hawezi kusoma.
Mhm.
Yaani zamani ni mpenzi sana wa kusoma, lakini siku hizi akitaka kusoma haoni vizuri.
Mhm. Mhm.
Kwa akasema jamani, nitafutieni jibu na mahali pa kwenda ili niweze kupata suluhu.
Mhm.
Na sisi tumegonga na tumefika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa labda tukuachie tu dunia yako tueleze shida ni nini.
Okay. Okay. Hilo tatizo linatokea kwa binadamu wote. Okay? Ni mabadiliko ya kawaida tunapata jinsi kama sisi tunavyopata wrinkles kwenye ngozi au tunapata mvi kwenye nywele, hivyo hivyo nalo jicho, jinsi mtu anavyozidi kuwa mtu mzima linabadilika. Na mabadiliko hayo ambayo yanapelekea mama anakuwa na changamoto kwa yale madirisha ya karibu yanatoka kwenye misuli ya ndani ya macho inashika ile lenzi ili mtu uweze kubadilisha focus kutoka mbali na karibu. Na tatizo hilo lazima uje kwenye kliniki kama hii tuweze kukupima ili tuweze kukusaidia kukupatia miwani sahihi ya kuweza kutumia kusoma au kuangalia tena maandishi madogo ya karibu kwenye umbali huu wa karibu. Kwa hiyo watu wanatumia kompyuta au wanatumia simu, wanasoma sana, utaona tu ukifika umri fulani utaanza kuona labda vocha umpe mtu akusaidie kuangalia vocha, au unakuwa unapeleka kitu mbali kidogo, unasogeza vitu mbali, unashindwa kufocus pale kwa kawaida, alafu unapeleka mbali kidogo uweze kuwa na focus. Kwa hiyo ukiona unapata changamoto aina yoyote kwenye uono wa umbali huu wa karibu, tunaongea mpaka kwenye sentimita, kuanzia hapa kwenye sentimita 40 na kuendelea, then ni vyema uje tuweze kucheki macho yako na kukupa kitu sahihi cha kuweza kuboresha uono huo.
Kinachotokea kwenye jicho ni nini?
Okay?
Yaani nini hasa ambacho kinatokea na kinasababisha hivyo?
Okay? Okay. Ukiangalia hii picha ya jicho hapa kwa mfano, okay, jicho la sehemu nyingi ino mbali mbali. Kwa kinachotokea ni kwamba hizi lens, hizi misuli specifically inayoshika hii lens, okay, ambayo kazi yake ni kubadilisha shape ya lens ili mtu aweze kusoma, inaanza kutofanya kazi ipasavyo. It's just wear and tear, aging. Okay.
Umri.
Umri.
Ndio unasababisha hivyo.
Umri ndo inapelekea mtu unakuwa unashindwa kufocus vizuri. Kwa hiyo ni ushauri mzuri sana.
Ushauri watu ukishafika umri fulani, okay, especially late 30s, 30, 39, 40 na kuendelea, ni vyema uwe una tabia ya kufanya nini, kucheki afya macho yako na kuhakikisha kwamba uwezo wako kuona ni sahihi kwenye umbali huo. Au watu wanaotumia kompyuta sana pia vile vile, okay, kwenye maofisi, okay. Huko nyuma watu walikuwa hapa tutumii sana, lakini siku hizi tunatumia sana umbali huu, simu, laptop, iPad, kompyuta. Kwa hiyo nataka uhakikishe ukishafika umri fulani, au kama wewe unatumia kompyuta sana, simu sana, na laptop sana, basi ni vyema uwe unakuja unacheki afya macho yako ili uweze kujua, je, vitu viko sawa kwa uono wako kwa kutumia hivyo vyombo au la.
Huyo tumemzungumzia, okay. Nataka nikutoe kwa mama.
Okay.
Maana umesema kuona karibu. Nikakumbuka pia kuna watu wana tatizo la kuona mbali.
Ehe. Yeah.
Ndugu yangu yaoni mbali. Kaa mbali kidogo hata hakuoni. Yenyewe nayo nini kinatokea hapo kwenye macho?
Okay. Mtu kwa mfano ambaye haoni mbali tunasema mtu yuko short sighted. Sawa? Ukitazama tena jicho kama hivi, tunasema mwanga ukiingia ndani ya jicho lazima uende ukagonge kwenye pazia la uono au retina ndani ya jicho. Kwa hiyo tunasema huyu mtu ambaye yuko short sighted, mwanga unakuwa au habari ya uono haifiki huku kwenye jicho vizuri. Kwa hiyo lazima apewe msaada wa miwani ambao itapelekea nini? Uono wake uweze kurekebikika na aweze kuona vizuri.
Kwa hiyo kumbe yote matatizo ni yanafanana.
Ni optics, yeah. Tofauti in a way, yeah, tofauti.
Na wale wazee wetu wanaopataga wanasema si mtoto wa jicho, si nini, ile waga nini?
Aha, okay. Mtoto wa jicho tunarudi tena pale pale kwenye mambo ya wear and tear, okay? Kwamba with time or with age au kwa sababu nyingine mbalimbali, ile lenzi naongelea ni kama hii hapo unaiona, ambayo iko ndani ya jicho inaanza kubadilika, inaanza kuwa cloudy au inaanza kuwa na ukungu. Ndio maana unaona wagonjwa wengi tulikuwa tumeona kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 13 tumekuwa uwanjani, walikuwa wanakuja specifically wanasema naona giza, naona kuna ukungu. Na mtoto wa jicho anaweza kama macho yote ndani mawili au ikawa jicho moja. Kwa mwingine anakuwa specifically naona ukungu jicho la kulia, ukungu jicho la kushoto au ukungu macho yote. Kwa hiyo basically mtoto wa jicho au inaitwa cataract, again ni wear and tear ambayo tunapata kwenye macho. Kwa hiyo ile lenzi ambayo iko kwenye jicho inaanza kubadilika. Mimi napenda kucompare na glass mbili, moja ina maziwa, nyingine ina maji. Ukichukua glasi yenye maji ukainua juu ukaangalia, you'll be able to see upande wa pili. Lakini ukichukua glasi ya maziwa ukiinua juu, you will not be able to see, it's cloudy. Kwa hiyo huyo mtu wa namna hiyo anaona ukungu au anaona kuna mabadiliko ya uono kwenye macho yake, especially anapokuwa mtu mzima. Sio kwamba cataract utapata watu wazima tu, kuna watu wengine kwa sababu nyingi nyingine wanaweza wakapata ukungu au wanaweza wakapata mtoto wa jicho. Lakini ule ukungu tunaongelea ambao ni common au mtoto wa jicho ni common, unakuja pia na umri. Kwa hiyo tena vile vile ni vyema, okay, ni vyema kwamba watu wao wanakuwa na tabia au wanakuwa wamejiwekea miundombinu ya kucheki afya za macho yao mara kwa mara, ili kama kuna shida aina yote ile tunaweza tukapata matibabu. Kwa sababu kitu kama cataract, okay, ukikutwa na hiyo shida unaweza ukaboresha uono wako, utafanyia operation, watatoa ile lenzi iliyokuwa na ukungu, they'll put something clean, then mtu anaweza kuona tena vizuri.
Umezungumzia tarehe 1 mpaka 13. Nilikuwa sitaki kuzungumzia. Hawa ndugu zetu bwana wanaitwa Optic Center walikuwa watu muhimu sana kwenye zoezi letu la AfyaCheck ya Dar es Salaam, zoezi ambalo tulilifanya kuanzia tarehe 1, tarehe 3 mpaka tarehe 13 mkoani Dar es Salaam, zoezi ambalo tuliweza kukutanisha Watanzania 7,600 na kuwafanyia vipimo bure kabisa. Sasa hawa ndugu zetu wa Optic Center wenyewe waliona takriban watu 3,000. Ndugu zangu walifanya kazi sana na wakagundua changamoto nyingi sana za macho, na leo tumewatembelea ili waweze kutupa jibu la mama, lakini pia wajibu swali letu jingine. Hivi matatizo makubwa kabisa kwa wakazi wa Dar es Salaam yanayohusiana na uoni ni nini hasa?
Tatizo la kwanza tuliloliona katika zile siku 13 ni kwamba mtu ana shida ya uono ambao haujafanyiwa matibabu. Kwa mfano tulivyoongelea, watu wengi waliokuja pale walikuwa ni wa makamu wa ule umri nilokutajia. Kwa hiyo wengi waliokuwa wanakuja hawezi kusoma vocha, anashindwa kusoma message kwenye simu. Unajua maisha yamebadilika sana siku hizi. Maisha sio kama zamani. Watu wanatumia simu, kuna vitu vingi wanavifanya kwenye mitandao. Kwa hiyo uono. Kwa hiyo basically kuna watu wengi tuliopatia au tupa msaada wameenda kusomea, okay? Kwa sababu walikuja wana shida kuona, lakini ikawa nini? Shida yao inaweza kurekebika kwa miwani. Tatizo la pili ni mtoto wa jicho. Wengi sana.
Ilikuwa ni ukungu, ukungu baada ya ukungu. Kwa hiyo watu wote hao pia tuliwaona, tumewashauri ipasavyo. Kwa kuna wale ambao walikuwa na ukungu kwenye macho au cataract, lakini haijafikia ile stage labda afanyie matibabu. Kwa hiyo watu kama watu tuliwapatia miwani. Lakini kuna wale sasa ule ukungu, the cataract imekuwa advanced in a way kwamba lazima sasa akafanyia operation ili afanye nini, aweze tena kuona vizuri. Kwa hiyo nao tumeshauri kitu cha kufanya. Kitu kingine ambacho tulikuwa tuna pick pale ni glaucoma au pressure ya macho. Actually huwezi kuamini, kuna dada tumemfanyia matibabu, ile jicho imebidi liondolewe. Kwa sababu gani? Siku ile ya Mnazi Mmoja alikuja na maumivu makali sana, hata yani kama amechanganyikiwa, maumivu yalikuwa makali sana, na kornea yake au niseme ile sehemu ya mbele ya jicho kabisa ilikuwa cloudy, kwa hiyo akawa yani all over the place. Kwa hiyo tukamshauri, akaja hapa tukamcheki, tukakuta kuna shida alipata huko nyuma, lakini obviously pia pressure ndani yake ya jicho ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo tumemhudumia and she's happy now. Lakini nyingine ilikuwa ni glaucoma. Glaucoma ni pressure ya macho, na ni kwa kupima tu kama tulivyokuwa tunafanya watu randomly ile siku ndio tumeweza kugundua hiyo shida ipo, na watu wengi tuliwaona, tumewarefer sehemu husika na wamepatia dawa na tunaendelea kuwa monitor.
Sawa, tuje kwenye sukari. Najua watu wenye kisukari pia wana changamoto za macho, si ndio?
Yes. Yeah, Dr. Isaac, ukikumbuka ile picha tulikuwa tumeangalia kule, yule mtoto pazia lake liona lilikuwa liko vizuri kabisa. Lakini ukiangalia hapa, hii ni retina au ndani ya jicho la mtu ambaye ni mgonjwa wetu alikuja hapa mwenye kisukari. Tayari unaona huyu mtu ameshaanza kupata shida kwenye jicho. Diabetic retinopathy au kwamba sukari ambayo imeanza kuathiri macho ni sababu ya pili niseme ya upofu duniani. Kwa hiyo mtu mwenye sukari lazima awe anacheki macho yake at least mara moja kwa mwaka. Sio kusoma tu, no, inabidi retina yao au ndani ya jicho kuangaliwe vizuri, kuhakikisha kwamba ile sukari haijaanza kuleta madhara au hatari yote ndani ya jicho, kwa sababu mapema utapogundua, mapema utapata matibabu, then ni vyema huyo mtu uono wake unaweza ukawa uko tu vizuri. Lakini wale ambao hawafuatilii afya zao za macho, kwa hiyo they are diabetic, especially diabetes ambayo haiko well controlled, inatokea vitu kama hivi, huyo mtu anaanza kupata shida kwa jicho, mwisho wake huyo mtu hawezi kuona tena, kwa hiyo anakuwa blind.
Sawa kabisa. Na mwisho kabisa, unawaambia nini Watanzania kuhusiana na afya ya macho?
Tusisubiri mpaka tupate shida ndo tuje tucheki afya za macho zetu. Ni vyema tuwe tuna tabia ya kufanya nini? Ya kupima macho yetu mara kwa mara. Kwa hiyo at least once a year au kila baada ya miezi 6 tuwe wepesi kuwa tunaenda tuacheki afya. Hata kama unaona, just come cheki macho yako, uambie uko sawa, and that's what you have to do.
Aya, kuna kingine ambacho tunakizungumza sana siku hizi kuhusu utumiaji wa simu kama ulivyosema. Kuna watu wanasema msitumie simu zinaumiza macho, sijui nini na nini. Ni namna ipi bora ya kutumia simu lakini utunze macho yako na uono wako? Maana kuwakataza, kwa mfano watoto siku hizi simu ndio ukifika tu nyumbani wamesha kunyang'anya simu. Sasa tunafanyaje kuhakikisha kwamba afya ya macho inalindwa na bado anaendelea kutumia simu?
Okay. Cha kwanza ndio tuhakikishe kwamba je, uono ni sahihi kwa huo mbali hiyo simu inayotumiwa? Okay? Obviously siwezi kukataza watu wasitumie simu, but at the end of the day frequent breaks. Ukiwa unatumia simu au laptop au kompyuta, kumbuka kupumzisha macho yako mara kwa mara. Nasema you have to take frequent breaks ukiwa unafanya kazi yako. Kwa hiyo unaendelea kufanya kazi yako and then unaangalia mbali na karibu, just relax your eye muscles a little bit more. Okay? The intensity of the phone, you don't have to, so lazima iwe too bright. Okay? Na kuna filters mbalimbali unaweza kutumia kwenye simu yako pia zikaboresha uono. Yeah.
Tatizo zile filter wanatumia watu wahuni, hawataki mtu aone message.
Ndio hapo.
Filter inakuwa nyeusi. Asante sana. Na mwisho kabisa, kwa mtu ambaye labda anataka aje mpatie huduma, nyinyi mnatoa huduma kwa mtu yoyote bwana?
Yeah. Tunatoa huduma yetu kwa watu wote wenye bima na ambao hawana bima.
Mnapatikana wapi?
Tunapatikana hapa ni Kawe, tuko jengo la Knet House, ground floor.
Ijue afya yako na Afya Check.